Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kwa habari zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RAYVANNY pamoja na mpenzi wake FAHYMA. Unaona, unajua bana, watu wanasema kwamba ili penzi linakuwa linaendeshwa kama vile mashindano. Baada ya mwanadada Paula pamoja na Marioo kuwa wamepiga picha na picha zao sivyo zina trend kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, zinasambaa sana. Zinapita huku na kule huku na kule. Ukipita kwenye peji za udaku basi unakutana nazo na watu wakisifia kwamba penzi la Marioo pamoja na Paula limetaradadi kweli kweli. RAYVANNY pia naye ameona asibaki kinyonge, asibaki nyuma. Ameamua kuja kuposti hapa, ni video kidogo sana akiwa na mpenzi wake ambaye ni FAHYMA. Kwa hiyo anasema kwamba huyu akifanya hiki basi naye huyu naye anafanya hiki. RAYVANNY akifanya hiki basi kule Paula naye pia anafanya kile kitu kuonyesha kwamba na mimi pia ninaye wa kwangu, usinitishe. Kwa manake wawili hawa wanaonana kwa Instagram, wanaonana kwenye mitandao ya kijamii, wanakuwa wanafanya vitu kama vile kuigana, wanafanya vitu kama vile kushindana, kuonyeshana mimi ndo bora kuliko wewe, mimi nina furaha kuliko wewe, mimi penzi langu limepamba moto kuliko wewe. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wanafosi furaha, lakini ukweli tutabaki kuamini maneno ya Juma Lokole ambayo anasema kwamba Juma Lokole anasema kwamba RAYVANNY pamoja na Paula bado wanapendana sana, yani si wa kuachana leo, yani wataachana tu kimwili, lakini kiroho bado vinauma kwelikweli. Wanatamani waendelee kuwa pamoja, wanatamani waendelee kuwa pamoja muda wote. RAYVANNY ameweza kuposti hiyo video bila kuweka caption yoyote, ameweka hiyo video lakini akapita zake kushoto, hajaongea chochote, akawachia walimwengu waweze kutoa maoni yao kwenye page yake ya Instagram hapa. Tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments hapa. Kama kuangalia na mwana Dogo Janja akaja kusema kwamba sini hii hapa sama my A1 family. RAYVANNY akaja kumwambia kwamba family kabisa hii, lakini Nandy akaja akasema kwamba mambo ni moto, akacomment kwa RAYVANNY kwa kuweka emoji ya moto. Lakini hapa akamwambia kwamba Nandy nakupenda pia my role model. Huyu hapa Priska Kisunda akasema kwamba nawapendeni sana jamani nyie, wasi kwamba nisiwe mnafiki, nisiwe mnafiki. Vanny Boy anafatiliwa sana akiwa na Paula kila kukicha, kuna jipya, lakini huyu kapoza mno, hana nyota, japo ni mzuri more than Paula, lakini huyu mwanamke hana nyota kama ambavyo alivyo Paula. Yani manake FAHYMA hana nyota kama alivyo Paula na nyota yake. Wasema kwamba kwa nini Paula asifuatiliwe wakati Bongo tunapenda vitu vya kijinga? Wasema acha ujinga, FAHYMA ndo fundi. Wasema nilikuja kuangalia akaunti yako Kim Kardashian, sina hata nguvu ya kukujibu. Wasema kwani hapo nani aliyesema sio fundi? Wasema hata Marioo na Paula yamepoa pia, wala hayafuatiliwi kama ambavyo wewe unafikiria. Wasema amini nachoamini. Wasema lakini FAHYMA anapendwa sana na watu kuliko Paula. Kwanza mimi enzi za RAYVANNY na Paula sijawahi kusikiliza wimbo wake hata moja, lakini kwa sasa hivi mimi ni shabiki mkubwa wa RAYVANNY, nasikiliza nyimbo zake. Wasema hakuna kitu kama hicho tena. Kama hujui, FAHYMA na RAYVANNY wakiwa pamoja wanapendwa na watu wa East Africa nzima, tofauti na akiwa na Paula, maana Paula bado ni mtoto, ni mwanafunzi pia. Kweli kabisa alishangaza lijafika uzuri wa Paula. Wasema hapana, sio ukweli, lazima uishiwe nguvu ndugu yangu, maana mimi sina huruma kama ya kwako na huyo Paula. Yaani kiukweli ni kwamba sifa ni kwamba Jamani jamani, wanakuelekea hawa. Wasa kwamba posti picha kwanza, wasa kwamba da huyu Paula kwanza na kitu gani mpaka cha kulinganisha na FAHYMA? Kufuatilia maisha ya wenzako, maisha ya ustaa ni ujinga pia. Pambana maisha yako mzee, achana kufuatilia maisha ya wenzio. Wasema wadangaji huwa wanateteana, sie atuendekezi ujinga, akae kwa kutulia kwanza. Na hisi malinda yake yameshaoza. FAHYMA alikutana kwa shu bonge la nikutane kwa shu ni bonge la pisi, alafu alingi mdada wa watu yuko poa sana. Yaani kifupi ni kwamba Paula anaingia mara tatu kwa FAHYMA. Basi kwamba ni mbovu tu jamani, hana uzuri wowote. Basi kwamba sema huyu atateseka akiona tu Paula na Marioo wameposti na yeye na mdoli wake wanaanza mambo. Kwamba RAYVANNY bana anateseka kweli kweli anapomuona tu Paula kaposti na mpenzi wake, naye pia anataka kuposti aweze kuonekana kwamba yupo na mpenzi wake, anateseka kweli kweli. Wasa kwamba mbona hii video waliposti Insta story kitambo jamani, kabla hata ya FAHYMA, kabla hata ya Paula hajaposti, FAHYMA ndo alianza tangu jana, mbona wamerudiana tu? Sasa kama picha zilipigwa tangu jana hizo kabla hata Paula hajaposti. Wasema waliposti tangu jana, hebu msichoshe hawa wazazi tayari, kumbuka hilo. Alafu kwa chika hajaanza FAHYMA, una ndugu zako kibao ambao wameshaachika, mbona wazungumzie ndugu zako na kuja kumzungumzia mwadada FAHYMA? Acha ujinga wewe. Mashabiki hapo wamemind kweli kweli. Kwa sababu baada ya Marioo na Paula kuposti mahaba yao, na wewe umeamua kuposti kuonyesha kwamba unashindana na Marioo, kitu ambacho hutomweza hata siku na moja. Kwa sababu I don't think kama wanashindana, kwa sababu kila moja ana play part yake. Kwendra na wewe FAHYMA ndio kaposti wa kwanza, acheni kuleta ujinga. Wasema penzi la kufosi hili jamani. Huyo anaitwa ni Paula Kajala. Ni Paula Kajala, ni shabiki wa Paula manake. Wasema Kajambe mbele wewe, naona umebanwa na haja kubwa, unataka kuachia mbele za watu, nguruwe poli wewe, mpuzi, wanyosheni maana wanakopi na kupesti, hata kapo yao hainogi. Yaani nyie mkifanya na wao wanataka wafanye. Kifupi ni kwamba RAYVANNY kaishiwa mbinu, unampeleka puta kwelikweli, hana amani wala hana chochote ambacho anakiweza kwenye hii mambo ya mapenzi. Wasema baki hapo sasa kama kaka chuma kama wasema kwamba penzi likifaga halafu likarudi hata linogagi tena, hamna love hapo, ila siku ziende tu jamani, mnasindikiza tu siku ziende. Mama J shangazi, yani Dapau asinge move on, naona still angekuwa unafichwa kama vidonge vya ARV. Wasema kapo ni ya Marioo na Paula, nye wengine mnalazimisha tu. Wasema ila hawa wananichekesha kweli kweli, yani wana act wanapendana, eti kumbe nyuma ya kamera ni vurugu kweli kweli. Wasema kwamba ngoja niandike kwa herufi kubwa tuelewane vizuri. Ukiachana na Diamond, ukiachana na Diamond, ukiachana na kapo ya Diamond na Zari, hata kama waliachana ila bado wanapendana kimoyomoyo. Na Rii pamoja na Vikenzo, kapo zingine ni RAYVANNY pamoja na FAHYMA. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Hii ni bonge la kapo, wasema tu ni hivyo, watu wanakuaga wanabeza, lakini hili ni bonge la kapo kweli kweli. Yaani mpaka unatamani wasiachane, waendelee kuwa pamoja mpaka mwisho wa maisha yao. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini nalo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel ya 2GETHER Online, usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.